Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Nafikiriaga nini? Nafikiriaga kuvaa nguo ambayo of course itabeba brand ya VANESSA MDEE, lakini pia nguo ambayo inaniruhusu kutumbuiza, yani kudance. Mimi ni mtu ambaye nikiwa jukwani nacheza sana. Ni mtu ambaye nataka kuwa free, tupige misamba, tupige mateke, turuke, tukae, vitu vyote. So nguo lazima iendane na hicho. Of course na theme na mazingira na wapi tulipo. Kuna nchi ambao utaenda kuna baridi, kuna nguo ambayo inaweza kukabiliana na baridi, na Dar es Salaam kuna joto sana, so tunavaa nguo ambazo ni rahisi.
Mbona unafanya show na heels ni ngumu sana.
Yeah.
Umeanza vipi kutumia heels kwenye show kama tunakufahamu na
Nadhani nimezoea sana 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 kufanya show na viatu virefu. In fact, kwa mtu yote ambao ni dancer atakwambia kucheza na viatu virefu inakupa kama energy nyingine tofauti na ile ambayo unayo ukicheza na viatu flat. So unakuwa unaringaringa zaidi. So it's part of the show. Yeah.
Mbona target ya madansa wako, madansa ambao wana muda mrefu sana, na ulishawahi kusema kwamba ulikuwa kwa Messi au Msami?
Yeah. Msami alinitambulisha kwa madansa wangu.
Ulihitaji nini kwa madansa wako? Kwa nini ulichagua huyu?
Mwanzoni alinichagulia watu ambao aliona wanaendana na mimi kitabia, lakini wote walikuwa na uwezo mkubwa sana. And then kadri ya siku zilivyozidi kwenda tuliona kama tunazidi kuwa familia. Yani ilikuwa kazi ndio lazima tunaheshimiana kwenye kazi, lakini kwenye kusafiri ukiwa unaenda nchi mbalimbali lazima uwe na watu ambao mnapendana, mnaendana, na mtu ambaye anaweza jukwani kujua kitu ambacho unataka kufanya next. Kwa siwaelekezi tena, yani sisi tukiwa jukwani tunajua kifuatacho ni nini na tunajua jinsi ya kusherehesha na tunajua kitu ambacho tunatakiwa kufanya kuamsha mashabiki au watu ambao wako jukwani ama wamekuja kuangalia show.
Mbona vibe ambazo zinatolewa kutoka kwa watu wa Temeke ni vibe kubwa sana. Mara mwisho kufanya show Temeke ilikuwa
Oh wow, nadhani mara mwisho yangu kufanya show ilikuwa Dar Live mwaka 2017 kama sijakosea. Ilikuwa na Mzee Yusuf. So ni muda sana sana.
Na kipindi unakuja kufanya show Temeke ulikuwa unafikiri nini?
No, I love Temeke. Mi kila tangia mwanzo show yangu ya kwanza nimefanya Temeke ni kipindi nimetoa wimbo wa Me and You na Mjanja Janja. Ilikuwa mara yangu ya kwanza na nilikuwa bado mchanga sana kwenye sanaa. So niliona ile vibe ya mwanzoni wana love, yani ile ukifika tu, yani haijalishi, yani wao wamekuja kuenjoy kile ambacho umewaletea. So napenda sana vibe ya watu wa Temeke, wana love kama umeona leo, yani wako tayari kupokea. Na hususani mimi sijaja muda, so I was happy kuona wanangu wa Temeke. Obviously mara kwa mara wanatupataga pande zote za mji au nchi, lakini this time nimewafuata wao.
Mbona kwenye show katikati umemwaga hela? Target ilikuwa nini?
Cash Madam original. Unajua watu wamekuja wamekuja kwa love na hawaja kiingilio, obviously hamna kiingilio. Lakini sipendagi mimi personally nikiendaga kwenye tamasha, hata nikikosa maji ya kunywa alafu nimewafanya wa dance, waruke, waweke mikono left and right, waimbe, hata basi wanunue maji kidogo. Yeah.
Miezi 3 nyuma umeweza kufanya listening party ya video ulizindua albamu yako.
Yes.
Kuna nyimbo moja alifanya na Rayvanny
Ipi?
au niseme ni mpya.
Never ever.
Never Ever alifanya kwa mfumo mwingine kabisa.
Yes. Ndio.
Ulikuwa unafikiria nini kufanya kwa mfumo mwingine kwenye nyimbo ishatoka?
Ni wimbo ambao miaka nenda rudi unapata more love kila tukiperform jukwani. Kutokana na nilibadilisha mfumo wangu wa kufanya shows, nafanya live band. Leo hatukubahatika kufanya na band kwa sababu hatukufanya rehearsal za kutosha kwenye stadium, alafu tunajua kwamba stadium kufanya show kidogo inabidi mkabiliane na sound kubwa kwa watu wengine. So it wasn't enough time for us to prepare. Lakini kwenye kubadilisha mfumo wangu wa kufanya show niligundua kwamba kuna nyimbo zingine ukistrip down ukiziweka kwenye live zinakuwa nyimbo nyingine tofauti ambayo ina mandhari nzuri sana. Au inabadilisha nyimbo inakuwa classic. So nilipata fursa ya kufanya kazi na rais wa Gabon ambaye ni mwanamuziki pamoja na mcheza piano wa Gabon anaitwa Patrick Baseka. Fanya project ya kwanza inaitwa Imara, na baada ya hapo alisikia wimbo wa Never Ever akaamua kuifumua na kuiandikia upya na kwenda kurekodi upya studio maarufu sana London inaitwa Abbey Road Studios, ambao kama unafahamu The Beatles walikuwa na record pale, Adele wanafanyaga zile Zile soundtrack za movie kubwa kubwa duniani. So akapata musicians zaidi ya, on the new version there's 86 musicians, wacheza strings, wacheza trumpet, wacheza violin, yani so many musicians. Wamebadilisha mfumo kabisa wa muziki, and I can't wait, naiachia pia very soon the new version of the
Kwanza nikupe hongera kwa albamu nzuri sana iliyotoka sasa hivi.
Haijatoka bado.
Lakini uli listening party.
Only listen, yeah? Oh, thank you, thank you so much.
Unafikiri mashabiki walitarajia nini kutoka listening party?
I think mashabiki walikuwa wanatamani nao wangepata fursa kuja kwenye listening party, but it was private. It was a private listening party kwa ajili ya wadau, kwa ajili ya marafiki zangu, familia yangu, na watu wote ambao wana support Mdee Music kwa miaka nenda rudi. Label imeomba nisubiri kidogo nisitoe, na ndio maana labda umeona imechelewa, but it's because tuna mipango ya kutoa singles mpaka December, and then in January we can release the EP.
Una mpango wa kuwatengeneza kama listening party ya mashabiki?
Itakuwa ngumu kuchagua nani anaruhusiwa kuingia kwenye listening party, but maybe it's a good idea. Yeah.
Unaweza kuona ulifanya Love and Money Tour sasa hivi ni muhimu sana. Kuna Money Tour inakuja?
Money Tour, that's a good name. Yeah, absolutely.
Umeona wasanii wengi wa kike wameweza kujitokeza sasa hivi kufanya festival zao. Money Tour inakuja. Utakuwa una choose wanawake peke yao au?
No, mi platform yangu ni kwa ajili ya wasanii wote. Mi mwenyewe na msanii wa kiume kwenye label yangu, so nitakuwa nambagua nikisema hawezi kuja on tour wakati yeye ni mmoja wapo kwenye label yetu, itakuwa kumuonea bado.
Umeona Vanessa umekuwa tuseme kama mchoyo au haufanyi sana collaboration na wasichana wenzako. Kwa nini?
Well, mimi ndo msanii wa kike ambao nimefanya collaboration na wasanii wa kike wengi zaidi Tanzania. Hiyo research yako.
Okay, turudi kwenye show. Unafanya show Temeke. Ni show nzuri sana, kila mashabiki wamekuwa wanatamani kuja Temeke kufanya show, lakini kwa muda umekuwa mfupi. Temeke wanapataje tena? Tarudi tena Temeke?
100%. Yani tutaandaa jukwaa, tutaandaa sehemu, tutaandaa muziki mzuri ili watu waje waenjoy. Yani nimeona kabisa kuna kiu ya Tanzania Temeke. So I'm gonna make sure
Tunaendelea kumhoji sana.
Asante, asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.